Mambo ya maji, mambo ya stima, katika kazi zangu za kumsaidia rais kutembea katika Jamhuri ya Kenya na pia kusikiza ground vile wananchi wanasema. Ndio. Sababu ukikosa kusikiza watu utapotea. Lazima ukitembea unasikiza. Si gavana amesoma taarifa mrefu sana hapa? Si nimesikiza? Ndio tunatembea kwa sababu sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika from time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana, hapana bishana na hawa. Huwezi bishana na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. So we'll continue listening to the people na tutaendelea kusikiza. Mimi kwangu nyumbani niko na Gen Z, vijana yangu wawili wako huko, na wako na maneno mingi, wananipeaga maneno mpaka kichwa nakuwa moto, na kila nyumba iko na watoto, na watoto ya leo sio wale wa wakati wetu, askofu. Siku ile tulikuwa tunawakemea na kuambia fanya hii namna hii, hiyo wakati imepita. Hao watoto ni ya kusikizwa na kuongeleshwa. Tena hii internet imefungua hao mafikira, wanaelewa mambo hata kuliko sisi. So we must listen to these young people. Na sio tafadhali. Kwa boma yangu wako hapo vijana wawili wanakujanga hapo, wako na maneno, na si maneno yao, ya vijana wenzao, vile wanaongea Kenya, wanakuja waniambia, na waniongeleshi mimi kama ni deputy president, waniongelea kama baba yao. Nasema, "Wewe mzee, sikiza hii maneno hapa." Yeah. Si lazima niwasikize? Lazima niwasikize. Saa ingine tunakosana, tunaita mama yao aamue. And let me tell you, siku tulikuwa tunamsaidia Rais William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya,